Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini chanzo cha tatizo. Unaweza kujifunza jinsi kioo kilivyovunjika au kuharibika na kama kuna uhitaji wa kubadilisha sehemu zingine kama vile kebo ya LCD. Hii itakusaidia kujua kama unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani au unaweza kufanya mchakato huu mwenyewe. Hatua ya kwanza, jitayarisheni. Hakikisha unakuwa na vifaa vyote vinavyohitajika kama vile screwdriver, kioo kipya cha Dell Inspiron na vifaa vya kinga kama glavu. Hatua ya pili, zima na uondoe betri. Kabla ya kufanya kazi yoyote, hakikisha kwamba laptop yako imezimwa na betri imeondolewa. Hii ni hatua muhimu ili kuepuka hatari ya umeme. Hatua ya tatu, ondoa kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Kumbuka kuziweka mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya nne, fika kwenye kioo. Baada ya kufungua kifuniko cha nyuma, utaona sehemu za ndani za laptop. Fuata njia zinazofuata kwa uangalifu ili kufikia kioo. Hatua ya tano, ondoa kioo cha zamani. Kutoa kioo cha zamani ni hatua nyeti. Kwa kawaida, kuna screws au clips zinazoshikilia kioo. Hakikisha unafuatilia kwa makini ili uondoe kioo bila kuharibu sehemu nyingine. Hatua ya sita, huweka kioo kipya. Chukua kioo kipya na uweke kwa uangalifu mahali pake. Hakikisha kuwa screws au clips zinashikilia kioo vizuri. Hatua ya saba, weka kifuniko cha nyuma. Baada ya kioo kipya kuwekwa, rudisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote. Hii itahakikisha kuwa laptop yako inakuwa salama na haitakuwa na matatizo yoyote ya mvua au vumbi. Hatua ya nane, reconnect betri na zima laptop. Baada ya kukamilisha kazi, rekebisha betri na zima laptop yako ili kuangalia kama kioo kipya kinawaka vizuri. Hatua ya tisa, hakikisha kila kitu kinafanya kazi. Angalia ubora wa picha na hakikisha hakuna matangazo au kasoro nyingine. Ikiwa kila kitu kiko sawa, basi umefanikiwa katika kubadilisha kioo chako. Hatua ya 10, ikiwa unakumbana na matatizo, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Wakati mwingine, ni bora kuwasiliana na mtengenezaji au huduma ya wateja kwa msaada zaidi. Kumbuka, huduma ya kuchukua nyumbani inaweza kuwa chaguo zuri ikiwa huwezi kufanikiwa mwenyewe. Bei za ukarabati zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kupata makadirio kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.